Wow, karibu tena katika kipindi chetu cha maswali na majibu kutoka kwa watumishi mbalimbali na ili kuweza kupata majibu yanayohusu Biblia na neno la Mungu. Mchungaji, nimepata neema, nimepata fursa ya kukutana na wewe. Karibu na ujitambulishe kwenye maswali na majibu.
Haleluya. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Pastor Kamugisha, mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG hapa Mitengo, lakini pia mwangalizi mkuu wa huduma ya habari njema kanisa la mtandaoni. Asante, karibu sana.
Amina, asante mchungaji kiongozi na kiongozi wa huduma habari njema ya huduma mtandaoni. Amina.
Amen.
Amina. Sasa swali langu la muhimu na la msingi lililonisafirisha kukuleta kwako. Kumekuwa na utata kuhusiana na Yesu. Yesu ni nani? Maana kuna wengine ni Mungu, wengine sio Mungu, wengine sio mwana wa Mungu, wengine ni mtu, wengine ni mtume. Kwako wewe mchungaji, msomi, ni kiongozi, lakini unasimamia huduma ya habari njema mtandaoni. Kwako ama kibibilia, sio kwako, kibibilia, Yesu ni nani?
Ni swali zuri na linahitaji umakini mzuri unapotaka kuelewa. Huwezi kujua Yesu ni nani kama ndani yako bado una majibu yako mwenyewe. Ili uweze kujua Yesu ni nani, kuwa Mungu katika utimilifu wake. Maana hakuna Mungu kama hakuna Roho Mtakatifu, na hakuna Mungu kama hakuna Mungu Mwana, kwa sababu yeye ni ukamilifu. Na ndio maana Biblia inasema yeye wote ni wamoja. Ni kama sisi tunavyosema huu mkono hauongei. Huu mkono hauongei, lakini tunashika maiki, si ndio? Kwa hiyo Mungu ili aitwe Mungu lazima awepo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mtu akifa akitoka kwenye mwili, ule mwili usipokuwa na roho na nafsi, huyu mtu anaitwa mwili wa fulani, sio fulani tena. Sasa ukisema Yesu sio Mungu, ina maana hata huyo unayesema ni Mungu bado sio Mungu.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu. Na Biblia inatupa picha halisi. Nimekwambia kila kitu tunaanza kukipata. Na ningetamani wewe mwenyewe usome Biblia ili uone Biblia inasema nini. Kama una Biblia hapo ulipo, fungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Hii ni neema ya kipekee sana kwamba tukishamjua. Na kumbuka, kabla hujasoma, anasema hivi katika Yohana 17 mstari wa 3. Haya yalikuwa ni maombi ya Yesu.
Yohana.
Hiyo nitaisema hata usiposoma, lakini kama una Biblia hapo unataka kuthibitisha, unaweza ukasoma. Anasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Unapoujua Yesu wenyewe vizuri, ndio uzima wa milele huo. Kwa hiyo leo una nafasi ya kuelewa vizuri. Sasa Yohana anasema nini kwa habari ya Yesu ni nani? Katika ile Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Hebu tusomee hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 20.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari ule wa 20. Unasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Biblia imesema Yesu ni nani? Yeye ndiye Mungu
wa kweli uzima wa milele.
na uzima Ina maana Yesu mwenyewe, yani Biblia ndio inaanza kujibu kabla ya Kamugisha sijasema ni Mungu au sio Mungu. Yeye mwenyewe anasema, Biblia inasema Yesu ni Mungu wa kweli, is true God. Namba 2, yeye ndiye uzima wa milele. Ngoja nikupe picha kidogo. Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi, ikawepo hapo. Roho Mtakatifu akawa juu ya vilindi vya maji, na giza likawa limetanda kila eneo. Mungu hakufanya chochote. Biblia haijatuambia ilichukua muda gani. Lakini siku aliyosema iwe nuru, iwe nuru, yani Kristo aliposhuka pale, Biblia inasema Mungu akasema hii ni njema, na lazima utofautishe. Nuru ilikuwepo kabla ya jua, nuru ilikuwepo kabla ya mwezi, kabla ya nyota. Kwa hiyo nuru ni Kristo. Sasa anasema Yesu alipokuja, turudi kwenye lugha rahisi ambayo ukija katika Yohana sura ya kwanza utaanza kuona hiyo picha. Yesu alipokuja tu hapa duniani, ule utendaji wa kiungu kwa namna ya mwana ulivyokuja tu hapa duniani, Mungu akasema hii ni njema. Akaanza Kuinvest, akaanza uumbaji. Kwa hiyo sisi wanadamu tumeumbwa baada ya Yesu kuja hapa duniani. Na sasa Yesu anapokuja leo kwenye maisha yetu mara ya pili kwenye Agano Jipya, anapokuja kwenye maisha yetu, Mungu anasema hii ni nzuri, hii ni njema. Kwa kama ulikuwa hauna kazi, Mungu anasema huyu apewe kazi. Kama ulikuwa una mtoto, Mungu anasema huyu ni njema, inafai. Ukimpokea Yesu asubuhi ya leo, kuna kitu cha pekee kinakuja. Mungu anasema hii ni njema.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu na amehusika kwenye uumbaji. Kwa hiyo umesema hapa, aliposema akasema iwe nuru, huyu nuru umesema ni Yesu.
Hebu fungua kitabu cha Wafilipi sura ya 2, anzia mstari wa 5 hadi wa 6.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6.
Unaweza ukaenda hadi wa 11 pia.
Sawa, tasoma. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali
Ishia kwanza hapo. Katika mstari wa 5 wa 6 anasemaje? Ambaye hapo mwanzo, soma hapo mstari wa pili.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu,
Alikuwa yu namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Kwamba yani mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu. Ina maana kule mbinguni alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi, lakini akaona hii haina maana, mimi niendelee kukaa kwenye kiti cha enzi alafu Kamugisha anaishi kwenye dhambi. Kama ambavyo dunia ilikuwa giza, akaiacha enzi akaja ili dunia liwe eneo ambalo tuna uwezo wa kuishi sisi hata tulipotenda dhambi. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 anasema hivi, ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi na makosa yenu ambazo mliziendea kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na mfalme wa uweza wa anga. Angalia kitu cha ajabu. Biblia inaanza kutupa picha kwamba dhambi inatufanya tufe. Yesu kama ni mfalme, nataka uelewe vizuri, kama Yesu ni mfalme, hana wa kuwatawala kama wote wamekufa. Jaribu kufikiria asubuhi watu wote Tanzania wamekufa, alafu anabaki rais. Ni rais wa nani? Hakuna rais. Sasa Yesu alikuja duniani, najua nimeenda mbali sana. Lakini Yesu alikuja duniani, yani kuja kwa ajili ya urejesho wa kile alichoanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili ya urejesho wa kile alichokianzisha. Sasa kwa nini Yesu alikuja na mwili? Naamini ulitaka kuniuliza hivi. Kwa nini watu wanasema sasa huyu ni mwanadamu?
Na swali kuu na kinacholetwa mchungaji Kamugisha wa TAG ni swala watu wanahoji sana. Kama Yesu ni Mungu na tunasema alikufa siku tatu, hiyo dunia ilikuwa inaongozwa na nani wakati Yesu amekufa siku tatu?
Turudi kwenye content. Biblia inaweka wazi Biblia inaweka wazi.
kuwa Yesu ni Mungu.
Inasema hivi, yeye alikuwa yu na namna ya Mungu. Endelea kusoma hapo. Jibu lote liko kwenye Biblia. Mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Bali alijifanya kwamba hana utukufu. Ina maana alivua utukufu, akatoa namna ya utumwa. Sawa?
Akawa ana mfano wa mwanadamu.
Akawa na mfano wa Aha.
mwanadamu.
Yani ametoka kwenye nafasi yake kama mwana. Ametoka, yani ni kama leo tuseme umetoa mkono wako. Ukitoa mkono tutasema huyu mkono wa mwanadamu, hatuwezi kuita jina lako. Yani mkono wangu ukikuta umekaa umedondoka pale, huwezi kusema huyu Kamugisha. Tutasema ni mkono wa nani?
Wa Kamugisha.
Na kutoka mkono sio kama mimi sipo, nipo, lakini kuna vitu siwezi fanya. Sasa Yesu aliacha enzi akashuka kwenye maisha yetu kwa ajili ya ukombozi. Baada ya ukombozi pale msalabani, nataka uelewe hiki kitu cha ajabu. Biblia haijasema alirudi kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ameenda kutuandalia makao ili alipo yeye na sisi tuwepo. Ina maana Yesu bado mpaka sasa hivi Anafanya restoration, anafanya urejesho wa maisha yetu katika uhusiano halisi ambao katika kipimo anachokitaka yeye mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Yaani Mungu kuna namna alitufanya. Kuna namna alituumba. Yaani jaribu kufikiri kama mimi Mungu aliniumba ni mweupe. Kama mwandishi hapa au mtu wa media, aliniumba ni mweupe. Alafu anasema nimekuja maana nimeshangaa umeshakuwa mweusi kama Jakobo. Sasa nataka nikurudishe kuwa mweupe. Kwa hiyo Yesu alichokuja ni kufanya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawezi kufanya urejesho mpaka aje kwenye sheria ya kibinadamu. Sheria ya kibinadamu inakutaka uwe na mwili. Yaani hakuna hata jini anaweza akaishi hapa mpaka avae mwili. Na ndio maana kuna makafara. Yaani makafara ndio yaliyobeba uhai wa kuishi katika dunia hii. Sasa anavaa mwili. Anakuwa yuna namna ya kibinadamu, lakini kwa misheni moja ya ukombozi. Kwa hiyo Yesu alikuja kama mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuja duniani kama Mungu. Alikuja duniani kama mkombozi. Na baada ya ukombozi sasa, baada ya ukombozi anatufanya tuwe watu wa miliki ya Mungu. Na tukisha kuwa watu wa miliki ya Mungu, anasema baada ya ule unyakuo sasa tutaenda paradiso na kila kitu kitafanyika, watenda dhambi watahukumiwa na nini. Baada ya mambo yote kuisha, atarudi na sisi hapa duniani miaka 1000 tukiwa naye hapa duniani. Baada ya miaka 1000 atarudi mbinguni, atatuachia utawala wa kibinadamu.
Amina. Sasa mtumishi, nataka hapo hivi tuondoe utata. Kwa kifupi, Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Na pia alikuja duniani kama mwanadamu.
Kama mwanadamu.
Na alipoishi hapa duniani aliishi kama mwanadamu.
Kama mwanadamu.
Alikula, aliona njaa, Alikuwa na hisia alisikia maumivu, Lakini ni Mungu katika mwili.
Ndio. kabisa, Ndio. Ambayo Biblia inasema Emmanuel, Emmanuel, Mungu pamoja
Emmanuel. na nasi. Si ndio? Kwa hiyo Yesu ni Mungu aliyevaa wanadamu. Kwa wale wanaokataa kuwa sio Mungu wanakuwa wamekosea.
Ukisema Yesu sio Mungu, nimesema mwanzo.
Umekosea.
Ni kama unajaribu kusema yani nimetumia lugha nzuri kwamba nina mwili, huu mwili sio mwanadamu. Sijui kama unanielewa. Kwa Yesu yu nafasi ya kiungu. Yaani huwezi kujilinganisha na Yesu. Na kipindi kinachofuata nitakupa sababu za kwa nini Yesu ni Mungu. Leo nimekupa introduction, ndugu mtazamaji. Yamkini unatamani kujua zaidi. Na hapo kwenye comment unaweza ukaandika kila ambacho unajaribu kufikiri, unataka kuelewa. Ngoja nikwambie, ondoa kwanza vile nini tunaita harara. Tamani kujua ukweli, kwa sababu katika imani zote za dunia hakuna ukombozi wa kawaida tunaouona wa kibinadamu nje ya damu ya Yesu, nje ya jina la Yesu. Hakuna. Yaani hata akili ya kawaida tu ikwambie. Kwa mfano, unaweza ukawa Muislamu na una majini, unaweza ukanisogelea ukasema tupambane. Je, ukidondoka nani anakudondosha?
Sasa mimi nadhani tuendelee katika kipindi kinachofuata, lakini zaidi nataka usummarize kwa sentensi moja haya tuliyozungumza kwamba Yesu ni Mungu. Kwa kipengele umetaja mistari miwili, ya kwanza ni kwenye Ufunuo Yohana 5, Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa ngapi ule? Na pamoja umetaja Wakolosai sura ya Wafilipi sura ya 2.
Wafilipi.
Kwa hiyo tunathibitisha jamani, kwa mujibu wa Biblia, lakini kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Kamugisha wa TAG, Yesu ni Mungu. Tukutane kipindi kinachofuata.
Amen. Ni kuombea asubuhi ya leo. Yamkini ulikuwa chini ya utawala wa nguvu za giza. Yamkini ulikuwa umefungwa na dini yako. Walikuaminisha kuwa hakuna uzima ndani ya Yesu. Asubuhi ya leo unasikia msukumo, unasema katika huyu Kristo kuna ukombozi. Kama Wafilipi anavyosema sura ya 2 mstari wa 11 anasema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Unaamua unasema, nataka kumpa Yesu maisha yangu. Nataka nitoke hapa. Nataka nitoke kwenye utumwa wa dhambi. Nataka nitoke kwenye utumwa wa huzuni hii. Inua mikono yako. Salenda kwa Bwana. Sema, e Bwana Yesu, Asubuhi ya leo nime.